Matumizi ya vifaa vya kutunzia upepo ambavyo wengi wetu tunavitambua kwa jina lililotoholewa kutoka lugha ya Kiingereza, yaani compresa, yamekuwa ni mengi sana katika maisha ya sasa, ambavyo vifaa hivyo vimekuwa vikitumika kujazia upepo katika magurudumu ya vyombo vya moto, kupulizia rangi katika magari na vifaa vinginevyo kwenye karakana mbalimbali, kufanyia usafi katika magari pamoja na matumizi mengineyo. Kwa kuzingatia matumizi tajwa na mengineyo, ni dhahiri kwamba kifaa hicho kina umuhimu mkubwa katika kuleta ufanisi na kurahisisha utendaji. Hivyo idadi kubwa ya watu wamekuwa wakikitumia katika shughuli za kujiongezea kipato. Hata hivyo, kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya usalama wa zana za kazi, compresa inaweza kuleta madhara makubwa kwa watumiaji pamoja na watu walio karibu na kifaa hicho endapo matumizi yake hayatazingatia kanuni za matumizi salama ya kifaa hicho. Lakini je, watumiaji wa kawaida wa compresa wanatambua kuwa kifaa hicho kinaweza kuhatarisha usalama wao kwa kiwango cha kuondolea uhai endapo hawatazingatia kanuni za matumizi salama ya kifaa hicho?
Katika ufundi wa pikipiki nina takribani miaka 15 nikiwa natengeneza pikipiki, na hii compressor nayo nilikuwa naitumia katika kutengeneza pikipiki pia vile vile. Mfano kama hivyo nimeongea kuhusu labda nitapulizia cleaner au carburetor. Sema ukweli sijawahi iona kwa sababu compressor na muda nayo mchache sana kuitumia. Sawa? Kwa hiyo sina ile skills kubwa kwamba labda itatokea itakuwa labda itabasi au itakuwa ina over, seme si nisemeje, labda kwa hapo tu sina skills kubwa sana ya kwenye compressor zaidi ya kujaza upepo na hivyo vinginevyo.
Compressor zetu tunazotumia sijawahi kuona hata siku moja zilete madhara, ila japokuwa kuna madhara yapo, kuna sometime mota zinaweza zikawa zimeungua au ikavunja mkono ikamwaga oili. Kwa hiyo sometime kuna kifuniko pale kinaweza kikapetuka, yani mtu unapokuwa hauko makini ukashangaa kinapumka na wewe. Kwa hiyo oili kikupata kwenye macho bado tena pia ni hasara.
Baada ya kuwasikiliza Salim na Oscar na kupata uelewa wao kuhusiana na usalama wa compresa, tumezungumza na mkaguzi wa usalama wa zana za kazi kutoka OSHA, na hapa anatoa ufafanuzi juu ya kanuni za msingi za matumizi salama ya compresa.
Tunapozungumzia mitungi ya upepo inayohifadhi katika mgandamizo mkubwa au tunasema air receiver kwa jina la kitaalam, lakini pia tunaweza tukasema compressor. Hivi ni vifaa ambavyo vinatumika katika magereji na maeneo mbalimbali, ikiwemo katika zile sehemu wanazoziba pancha na kujaza upepo. Ni vifaa ambavyo vinatusaidia, ni kweli kabisa, kwa sababu matumizi yake yanafanya kwamba tuendelee na shughuli zetu za kila siku. Lakini ni lazima tutambue kwamba hivi vitu vinatusaidia katika kazi, lakini visivyotumiwa katika namna ambayo ni sahihi, ni rahisi kuweza kuleta madhara. Na ni lazima kama mtumiaji yeyote aweze kutambua ya kwamba katika kifaa hiki ninachokitumia ni madhara gani yanaweza kutokea kama nisipotumia njia sahihi. Lakini pia ili uweze kutambua madhara hayo, ni lazima uweze kujua sasa ni vitu gani vya kufanya au ni vitu gani ukague katika kifaa chako kila wakati kabla na baada ya kukitumia, ili uweze kuhakikisha kwamba kitakupa matokeo ambayo ni sahihi, lakini katika mazingira ambayo ni salama. Tunapozungumzia compressor, ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile ambayo inafua ule upepo wenyewe na ambayo tunaita compressor. Sehemu ya pili ni ile ambayo inahifadhi ule upepo ambao tunaita air receiver sasa, yani ule mtungi ambao sasa ndio unapokea ile hewa iliyogandamizwa na kuhifadhi. Kwa hiyo tunapozungumzia madhara ni lazima tuangalie katika sehemu zote mbili. Sehemu ya kwanza ni ile compressor. Compressor siku hizi tunajua asilimia kubwa zinatumia umeme, ingawa mwanzoni zilikuwa zinatumia diesel au unaweza kusema zilikuwa zinatumia petroli. Lakini sasa hizi zinazotumia umeme lazima ile compressor iweze kuwa imefungwa katika usalama wa kwamba ule umeme unaotumika hautaweza kuleta madhara. Kwa hiyo ni lazima uwe grounded, yani tuweze kuwa na waya wa earth kwa ajili ya ikitokea short yote ya umeme basi yale madhara au ile short ya umeme iweze kukimbilia kwenye ardhi. Lakini kama haijawa grounded, ina maana ni rahisi kuweza kusababisha shoti kwa mtumiaji wa kile kifaa na kumsababishia madhara au pengine hata kifo kabisa. Lakini pia lazima uangalie mifumo yake. Je, imepatiwa oil kwa wakati na oil level ziko sawa? Lakini pia katika compressor Tuna zile sehemu zinazozunguka ambayo tunasema pulleys, pamoja na zile belts, yani ile mikanda ambayo inazunguka. Kwa ile yote lazima iweze kuwekwa katika mazingira ambayo ni salama, ambayo inatakiwa iwe imefunikwa, tunasema must be covered, ili hata kama mtu kwa bahati mbaya amepita karibu na ile mizunguko, basi asiweze kugusa na isimsababishie madhara. Tunapokuja pia katika sehemu ya pili ya mtungi. Mtungi tunasema unahifadhi ile hewa katika mgandamizo mkubwa, yani tunasema high pressure vessel. Kwa hiyo ni lazima kuwe na zile vifaa vya kiusalama, ambacho mojawapo lazima kuwe na gauge, ambayo ile gauge itakuwa inasoma ni pressure kiasi gani au mgandamizo kiasi gani upo katika ule mtungi. Kama gauge yako ikisoma, ina maana utaweza kujua kwamba sasa kifaa changu kipo katika pressure fulani. Kwa hiyo lazima ujue kama ile pressure ni standard kwa kifaa chako husika. Lakini pia lazima kuwe tunasema pressure relief valve. Kuwe na ile valve ambayo itaruhusu hewa iweze kutoka wakati mgandamizo umepitiliza kwenye kiwango kile kimekuwa set kwa ajili ya ule mtungi husika. Kwa hiyo lazima iweze kuwepo hiyo pressure relief valve, lakini pia lazima iweze kujaribiwa kila wakati ili kuweza kuonekana kwamba inafanya kazi sahihi. Kwa sababu kama isipofanya kazi, ina maana unaweza ukapampu hewa, kumbe ile hewa imeshafika kiwango cha mwisho, lakini hakuna kitu cha kufungua kuweza kusaidia kupunguza ule mgandamizo. Ina maana ikipitiliza kile kiwango inaweza kusababisha mtungi ukapasuka au ikasababisha kitu chochote kuweza kufyatuka na kusababisha madhara.
Sambamba na maelezo hayo kuhusiana na matumizi salama ya compresa, mtaalamu huyo akatoa ushauri kuhusu uzingatiaji wa masuala mengine ya usalama na afya miongoni mwa kundi hili la wajasiriamali wadogo, ikiwemo uhifadhi wa mazingira yao ya kazi pamoja na matumizi ya vifaa kinga.
Tunapozungumzia mazingira ya kazi, especially kwa hao wajasiriamali wadogo wadogo, hatuzungumzii tu ile compressor au ule mtungi tu upepo, lakini hata mazingira yenyewe wanaofanyia kazi imejengeka kama ni wanaovaa vifaa vya usalama ni watu wa kwenye viwanda vikubwa au kwenye migodi au kwenye maeneo fulani fulani. Lakini lazima tujenge utaratibu au utamaduni wa sisi wenyewe kwanza, mazingira yetu tuyaweke katika mpangilio ulio sahihi. Unakuta mtu anajaza upepo hapa, lakini hapa kuna matairi ya zamani yaliyorundikwa tu yasiyokuwa na utaratibu. Pikipiki labda mtu anafanya repair ya pikipiki, watu wanakuja tu wanaingia bila kuwa na utaratibu. Ni lazima uweze kutenga mpangilio wa eneo lako la kazi. Vitu ambavyo tayari vimeshatumika havifai tena kutumika unavihifadhi wapi? Vipuli na vitu tofauti tofauti unaviweka wapi? Lakini pia unaweza ukajengea utaratibu, ukavaa hata overall kwamba wewe ni fundi, wewe ni technician. Vaa overall ili basi uweze kuzuia yale magonjwa mengine yatokanayo na kazi. Unashika oil, unafanya nini? Vaa gloves. Wakati mwingine unafanya grinding, basi vaa miwani, vaa tunasema mask hizi, barakoa kwa ajili ya kuzuia lile vumbi, kuzuia harufu zisizofaa. Ina maana mazingira yetu ya kazi kiujumla tuweze kuyatengeneza kwa namna ambayo yatakuwa salama. Kwa hiyo usiseme tu kwa sababu mimi ni mjasiriamali mdogo basi unafanya kazi kiholela. Unakuta mtu amevaa mavazi kiasi kwamba hata yule anayepewa ile huduma anashindwa kumfurahia yule mtu kwa sababu hayuko katika mazingira ya usafi. Kwa hiyo jiweke pia mazingira ya usafi, vaa safety boot, viatu tunasema vile vya kazi. Hata kama kikitokea kitu emergency basi uweze kuwa salama. Kwa hiyo ni lazima tuweze pia kujenga tamaduni ya kufanya kazi katika mazingira yaliyo salama, lakini katika mpangilio ulio sawa. Unajua wanasema umaridadi huficha umaskini. Kwa hiyo ukijiweka katika mazingira ambayo yako smart, ina maana utapata hata wateja wengi zaidi, lakini pia wataweza kukuamini na kazi yako pia itaweza kuwa salama.
OSHA, kazi salama, maisha salama.